Basi kuweka ile ishara kwamba bwana rais huyu alikuja hapa akaweza kuweka jiwe la msingi la ujenzi huu wa hospitali ambayo ni hospitali ya rufaa ya kanda kubwa, na kwa mujibu wa picha tu, japokuwa haukuwa haujakamilika vizuri, lakini ni hospitali ambayo inaonekana itakuwa ni kubwa zaidi. Bado Rais Magufuli yuko uwanjani akiwa pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa kwa ajili ya kumwaga rais huyo wa Msumbiji na ujumbe wake wote ambao sasa wanarejea kule nchini Msumbiji baada ya kufanya ziara ya siku moja hapa nchini. Na ziara hii basi ilikuwa ni ya ifanyike muda mrefu toka mwaka jana, mwaka 2020, lakini kutokana na shughuli za uchaguzi mkuu zilizokuwa zikiendelea hapa nchini, Watanzania walikuwa wakishughulika na harakati za kutaka kumchagua rais na pamoja na wabunge na madiwani vile vile, basi ziara hii ikaahirishwa mpaka baada ya harakati hizi za uchaguzi kuweza kumalizika, ili basi kila mtu atakapokuwa anafanya uchaguzi, anapokuwa anafanya mkutano huu, viongozi hawa wawili wao wametulia, na ndivyo ikaamua kupangwa mapema mwaka huu wa 2021. Ama hakika bila shaka kabisa tutakuwa tunaamini itakuwa ni ziara yenye tija kwa mataifa haya yote mawili, na tutarajie basi uimarishwaji wa ushirikiano mkubwa katika nyanja mbalimbali, ziwe ni kiuchumi, kitamaduni, kisiasa na hata kijamii katika mataifa haya mawili ya Tanzania na Msumbiji. Bado ngoma za Kisukuma zinaendelea kupigwa kwenye uwanja wa ndege wa Geita ulioko wilaya ya Chato, na hizo ni ngoma ambazo nilikwambia kwamba zinapigwa wakati wa mavuno. Kisha vuna chakula kipo nyumbani, basi ni wakati wa kusherehekea sasa, baada ya kazi ngumu kufanyika kazi ya kilimo. Mnapovuna basi mnakuwa mnasherehekea kidogo. Naam, ndege ndiyo hiyo, na mwenyeji wake Rais Magufuli bado akiwepo uwanjani kuweza kushuhudia kwamba hawezi kuondoka pale mpaka ndege yake ile ya mgeni wake ashuhudia kwamba bwana sasa imekwisha acha ardhi ya Tanzania na ikianza kuambaambaa kwenye anga la Tanzania kuweza kurejea kule nchini Msumbiji. Ndivyo basi napo mwenyeji naye anaamua kurejea nyumbani kwake, kama ilivyo tu katika tamaduni za kawaida. Unapomsindikiza mgeni, basi hata kama kituo cha basi, mara nyingi huwa unasubiri mpaka pale basi linapoondoka, unapungia mkono kabisa, kwa heri, kwa heri, basi limeondoka, nawe unaridhika na kuweza kurejea nyumbani ukiwa na moyo mkunjufu kabisa kama mwenyeji wa mgeni wangu amekuja, amekuja hapa na nimemshuhudia mwenyewe akiondoka salama bin salmin kuweza kurejea nyumbani kwake. Ndivyo ambavyo pia utamaduni huu pia unakwenda mpaka kwenye ngazi za kitaifa. Na katika mambo ambayo Rais Nyusi pia amezungumzia hii leo ni pamoja na kuisifia Tanzania kwa juhudi zake za kuhakikisha basi huduma za afya zinakuwa karibu zaidi kwa wananchi, na kama utakumbuka alisema kwamba taifa zuri ni lile linalojali afya ya wananchi wake. Ndivyo ambavyo amesifia na kuweza pia kusema kwamba hata kule kwao pia wana mradi ambao unaitwa mradi wa rais ambao unashughulika na ujenzi wa hospitali kila wilaya, ambapo nao pia wanasaidia basi katika kuhakikisha kwamba hii huduma ya afya inakuwa kwa karibu kabisa kwa wananchi wa nchi hiyo ya Msumbiji. Pia amepongeza namna ambavyo walivyopokelewa hapa nchini na mwenyeji wake Rais Magufuli. Naam, ndege yake ndio hiyo inashika kasi kabisa sasa tayari kabisa kuweza kupaa na kuiacha ardhi ya Tanzania na kuweza kuambaambaa kwenye anga la Tanzania na kurejea basi kule kwenye nchi yake ya nyumbani ya Msumbiji, na hivyo basi kuwa inahitimisha safari nzima ya ziara ya siku moja ambayo ameifanya hapa nchini, akiwa ametua moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege wa Geita uliopo kule Chato, nyumbani kwa Rais Dr. Magufuli. Ndege ndio hiyo imekwisha paa. Sasa tayari kabisa rasmi imeacha ardhi ya Tanzania na inaambaambaa kwenye anga la Tanzania, na hivyo basi kumfanya pia hata Rais Dr. Magufuli naye sasa pengine aweze kuondoka kwenye viwanja hivyo vya ndege vya Geita na kuweza kurejea naye nyumbani kwenda kupumzika baada ya kazi ndefu ambayo imefanya kwa siku nzima leo. Wakiwa anazungumza mawili matatu na waziri mwenye dhamana ya masuala ya kigeni na Afrika Mashariki Palamagamba Kabudi, alikuwa pale na viongozi wengine mbalimbali tu ambao wako kwenye uwanja wa ndege wa Geita. Naam, Rais Magufuli anazungumza mawili matatu na viongozi waandamizi wa majeshi ya Tanzania akiwa anapata ufafanuzi wa masuala mawili matatu hivi, kwa sababu yeye ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania.